Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبتي في الله، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kufika msikitini mapema. Hii ni katika fadla Mwenyezi Mungu kukupenda, kukuchagua ukafika msikitini mapema, ukaingia katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam akisema kuwa yoyote ambaye kwamba atafika msikitini mapema, Mwenyezi Mungu humpatia thawabu kubwa kiwango cha ngamia. Leo tutaona ngamia ni jambo rahisi, lakini Mtume alizungumzia wakati ule kuonesha wakati ule ilikuwa kitu cha thamani. Tukiconvert in our days, tukibadilisha katika hali zetu, tuangalie kitu gani ambacho kwamba ni cha thamani zama zetu, ndio ujue fadhila au thawabu kubwa unaopata kuja msikitini mapema. Hii ni neema kubwa. Wangapi ambao kwamba watamani, lakini Mwenyezi Mungu hakuwafikia kwa sababu ya ugonjwa, imma kwa sababu ya jam, imma kwa sababu intokea dharura imbidi akabike kazini achelewe kidogo. Lakini tusiwe kama wale ambao kwamba alikuwa na Mtume wakati wa jihadi akawaambia fihi unasun fil Madina, bimaana kuna watu kule Madina wamebakia, hawakuja kupigana na nyinyi, hawako na nyinyi, lakini wapata thawabu kama nyinyi. Angalia maswahaba walikuwa na hamu kuuliza, sisi tufike, tutoe mapanga, tupigane, mtu anketi kule apate thawabu kama sisi huku, na sisi tusiwe kundi kama la watu. Mtu ambaye kwamba umfika msikitini mapema, lakini yule aliyokuwa nyumbani mgonjwa apata thawabu kuliko wewe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nia yake yule sidqi nia, nia yake kisawasawa, yuwataka kuja, ilomfunga nini? Labda sisi wengine tutakuja, ni basi tu, jua kali, hata tuingie tu mapema. Kwa hivyo tubadilisheni nia zetu na tutieni nia ya i'tikafu ili tusikose fadhila za kuketi msikitini. Kama tunavyojua tuko katika mwezi wa Shaaban, wenyewe husema mfungo. Hili jina lina hatari, mfungo. Tuko mwisho mwisho, tuko Ijumaa ya mwisho, hatujijui Ijumaa ijayo kama tutafika, hatujijui. Je, suala la kwanza, ikiwa bado wiki moja Ijumaa ijayo kila moja itakuwa katika saumu, ikiwa bado wiki moja tuingie katika saumu, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake, je, sisi ni wa kweli? Sisi ni wa kweli twataka kufika Ramadhani? Swala la kwanza. Swala la pili, ikiwa kweli tunataka kufika Ramadhani, jambo gani litakuonesha kuwa kweli mimi na wewe tuna hamu ya Ramadhani? La pili, jambo gani? Kisha tujiangalie Tutapiga mifano ya hapa duniani na hali zetu zinavyokuwa, kisha tuangalie kweli sisi tuko tayari na Ramadhani au twatezeana shere au twafunga ni ada si ibada. Nitachambua nukta mbili tatu, kisha pia tutaelezea how can I make my Ramadan to be the best Ramadan. Vipi nitafanya Ramadhani yangu iwe nzuri kuliko Ramadhani zingine? Kule nimekosea wapi, huku nisikosee? Nimefunga miaka mingapi? Kisha tuangalie ile miaka uliofunga na hali tunazozifanya, kweli huwa tumejiandaa na Ramadhani ama huwa twafunga ni siku zipite? Kwa hivyo katika kujiandaa na Ramadhani ni jambo muhimu kwanza tuangalie ikiwa kama mimi na wewe kweli twataka Ramadhani, tuna hamu na Ramadhani, tutapata hiki kipengele. Twaambiwa kuwa yakunu isti'dadak biqadri ihtimamak, yakunu istidadaka fi ayi amrin, maandalizi yako kwa jambo lolote unalolifanya yategemea na hamu na ghamu ya lile jambo ambalo kwamba wataka kulifanya. Nitatoa mfano, tujiangalie kama sisi wafanyabiashara. Mfano, Ramadhani yaja, ushaagizia vitu katika wholesale yako, mchele, mafuta, na bei pia labda utapandisha vile hali zilivyo. Una hamu stock ujaze kabla Ramadhani, tende zije mapema. Sababu ya nini? Hamu yangu Ramadhani niuze sana. Ndio maana utaeka oda mapema ili ufanye nini? Usipate hasara. Na mtu akija wataka usitake, bei ni hiyo hiyo. Kwa sababu ya nini? Hamu yangu ni kitu gani? Ni kitu kuwa nisipate hasara, nipate wateja wingi. Ndio msimu wa kuchuma, ndio msimu wa kuchuma. Wallahi hata ustadhi aje, ni ustadhi akuswalisha kila siku, akuombea dua, akupatia mawaidha. Shekhe, Pampers pesa ngapi? Ah, shekhe zimpanda. Huwezi hata kumpunguzia ule ustadhi, hakuna. Kwa sababu ya nini? Mimi hamu yangu si ustadhi, hiyo title yako ni msikitini, hamu yangu mimi ni profit. Hatulaumiani, ni biashara. Twazungumza upande wa biashara. Wingi wetu ni wazazi. Hamu yetu kama wazazi, skuli zikifunguliwa, one week kabla skuli haijafunguliwa, twenda kutafuta vitabu. Ndio maana tuna Salmanji yaja, Eden Bookshop yaja, bookshop zote mpaka posta njiani kwa jaa. Ukimuulizia mtu vipi, bado wiki moja shekhe, bado wiki moja, sisubiri mpaka mwisho. Atakwambia nini? Ah, mwisho mwisho bwana vitu vapanda, ngoja nijiandae mapema. Na ni hali zetu zilivyo, kwa sababu ile hamu ulioibeba ya mtoto wako asifukuzwe skuli, mtoto wako asikose kusomeshwa, asipitwe na masomo, ndo amfanyia istidadi, maandalizi mapema. Natoa mifano ili tuelewe kweli sisi ni wa kweli katika Ramadhani, twataka kweli tufaidike ndani ya Ramadhani. Na kujibadilisha ni sasa, hatujachelewa. Tukija kwa wanafunzi au sisi watoto, wewe mzazi, kama ni wiki moja bado Idi, tuambiane kweli, ingekuwa leo ndo Ijumaa ya mwisho, Ijumaa ijayo ni Idi, hali zetu kama wazazi ingekuwa vipi? Nguo tatoa wapi? Na shopping ajabu yenyewe haifanywi mchana, ati jua kali, ati maduka hakuna mchana, usiku peke yake ndio shopping. Alhasil ya maneno ni kuwa bado wiki moja mimi ni Idi, nitafanya nini?
Wenye kutofuta zaka misikitini hawatoki tena, anarejista Ummul Kulthum, Masjid Nur, pale hakuna watu pale. Hamu yake ni kupata zile pesa, si makosa, atafuta zaka, na kwenye kutoa pia mpaka tuwatafute. Lakini lengo langu hapa liko, kwa nini ikifika siku ya Idi bado wiki moja, hamu yetu twaibeba katika nguo, katika kanzu, kofia, kuweka maoda, kuzunguka kwenda kupigwa, kupimwa? Kwa nini? Kwa sababu shekhe, Idi ni muhimu. Ushaona ile hamu yako ya Idi umeibeba, hutaki Idi ufeli, uonekane kwa wewe you are not among, wewe si katika miongoni mwa wale watu wenye kujiandaa, hutaki kuwekwa nyuma. Ndio tutafanya bidii usiku tukose tarawehe, twende shopping. Tutafanya bidii uzunguke maduka 10, maduka 10 uzunguke, utafute bei rahisi ambayo kwamba angalau wenyewe kwambia angalau si haba na mpigwa kigongo, lakini ni angalau hapa nitapunguziwa 500, kule sipunguziwi. Yote ni hamu ulioibeba, uvae vizuri, uonekane uwe mzuri. Na watoto wetu ndivyo hivyo, tumewafundisha na tumewajenga katika hali hiyo. Ndio leo mtoto akiwa siku ya Idi anavyojiandaa, hajiandai au humwandai kama Ramadhani ikifika. Hebu hayo mifano yote nimeyatoa, kisha tupigeni na sasa bado wiki moja Ramadhani, tumefanya jambo gani la kujiandaa na Ramadhani? Kweli sisi ni wakweli katika kutaka Ramadhani? Kweli sisi tuna hamu na Ramadhani? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua. Kweli mimi nina hamu na Ramadhani? Kama bado, basi jamani, tuko pahali pabaya. Ndio utaona masalafu salih walipokuwa wakijiandaa na Ramadhani, wataka kujua vipi Ramadhani yangu itakuwa ni bora. Khutba iliyopita tukaelezwa kujiandaa na Ramadhani katika ibada zetu, lakini tutajiandaa vipi? Na kwanza katika kujiandaa Ramadhani ni mpaka ujue utukufu wa Ramadhani. Tujue huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ubora wake ni upi, kwa sababu wengi wetu twafunga mchana, usiku si Ramadhani. Ndiyo maana ikifika Ramadhani usiku twafanya nini? Tuko mabarabarani wingi kuliko ndani ya msikiti, vibarazani tuko wingi kuliko msikitini. Ndio maana mpaka mtoto tarawehe yuwakatazwa kwenda msikitini, na hii challenge naitoa tena. Alhamdulillah, safari Ramadhani kuja siku za skuli ni alhamdulillah, kwa sababu kweli tuangalie nia zetu. Siku za skuli kweli mtoto ataletwa tarawehe kuswali? Utaswali Jumamosi na Jumapili, kweli ushamwandaa mtoto kuwa Ramadhani ni muhimu? Bado hatujamwandaa. Umemjenga kuwa siku za skuli ni muhimu kuliko tarawehe. Lakini watu wachelewa, tofuta msikiti wa kumaliza mapema qul huwallahu, pia ni sababu, pia ni sababu hatuko tayari na Ramadhani. Kwa hivyo jambo la kwanza Ramadhani ni kusafisha nyoyo zetu. Hapa sehemu hii ndio sehemu ambapo kwamba ni pabaya zaidi. Ndio tutaona ikifika siku ya Ramadhani, mabarobaro tujiulizeni, ikifika siku ya Ramadhani na ndugu zetu wenye kutumia muhadharati, kuvuta sigara, kutumia mugoka, kutumia nini, ikifika usiku wa Ramadhani au hata mchana, haikukeri ndani ya moyo wako kuwa do mi bwana natamani? Haikukeri kuwa do mi leo ni Ramadhani tu bwana? Haitukeri, yatukera. Ndio na wengine yuwapita kwa Meru ahesabu siku, ameka kalenda, shekhe bado siku 29, ikifika siku 10 bwana kesho kutwa nshaka oda yangu. Yote ni kwa nini? Na shetani amefungwa? Kwa sababu nyoyo zetu haziko tayari kuchange, hatuko tayari na Ramadhani. Tukitaka kweli kubadilika na Ramadhani, kwanza nyoyo zetu tuzibadilishe. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum, nyoyo zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin Mungu hawezi kutubadilisha. Tumefunga Ramadhani ngapi? Mbona hatubadiliki? Kwa sababu we are not ready. Ndio tutaona ikifika Ramadhani nyoyo zetu bado athari za madhambi zatupitia. Ni kwa sababu ya nini? Na shetani ya mfungwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mkweli, kiongozi wetu ametueleza kuwa Ramadhani ikiingia mashetani wafungwa, milango ya moto yote yafungwa. Suala litakuja, mbona mimi bado nina zile athari? Ni kwa sababu nyoyo zetu ni kama kikombe cha chai, madhambi ni sukari, sheitani ni kijiko. Ukitia chai yako katika kikombe, ukatia sukari, ukizungusha kile kijiko, ukitoa kijiko, kutabakia nini? Ile chai itafanya nini? Sitazunguka. Ikizunguka, mbona huiulizi mbona wazunguka? Utaiuliza mbona zunguka? Kwa sababu mwenyewe wajua kijiko nilipokitoa kimefanya athari iendelee, hauwezi kustop. Ndo sheitani ni kijiko, madhambi ni ile sukari, nyoyo zetu ni kile kombe cha chai, na moyo wetu ni ile chai ambayo kwamba sasa shetani atugandamiza na madhambi, atufanya madhambi kuwa endeleeni bado wiki moja, si mtafunga. Ndio maana ikifika ndani ya Ramadhani, siku ya kwanza twashindana, siku ya kwanza twashindana, na tumeambiwa tusishindane siku ya miezi mitukufu. La kwanza, mwezi wangu jana, mwezi wangu kesho, leo twashindana. Kwa sababu ya nini? Shetani ashaambia bwana, ndio siku ya mjadala sasa. Wataka kufunga funga, mtaka kesho kesho, si tuwapee nini? Si bora ni kufunga, bora nisifunge 20 na ngapi, nisifunge 28 basi. Kwa ufupi, yale madhambi ambayo kwamba yuko shetani akishafungwa kijiko kishatolewa, ndio utaona Ramadhani ikifika athari za madhambi yaendelea kutupita katika baluna, katika fikra zetu, katika nini, nyoyo zetu. Kwa hivyo ya kwanza ni kusafisha moyo, na pia ikawa ndiyo sababu ya sisi kunyimwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Kwa sababu mmoja katika maulama aliulizwa, suila Shanqiti, mmoja katika mashekhe aliulizwa, kaifa nastaqbilu mawasimu taati, vipi nitapokea miezi mitukufu? Angalia jawabu lake, hakumwambia fanya fanya fanya. Jawabu lake rahisi tu, vipi Ramadhani ikija nitapokea? Angalia mtu ambiwa jawabu short and clear, ambia upokee moyo wako kwa ni mswafi. Nitapokea vipi moyo wangu ni mswafi? Mimi nitaka unipatie vitu. Kwanza safisha moyo, kwa sababu Ramadhani yenyewe ni rahma, baraka za teremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi hubadiliki? Kwa sababu moyo umejaa nini? Umesusua, umejaa madhambi, ndo zile baraka ziingii. Vipi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume alayhi salatu wasallam asema kuwa idha dakhala Ramadhana, wakati ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa kwanza, ule usiku wa kwanza Mwenyezi Mungu yuwaangalia waja wake, bimaana Mwenyezi Mungu ateremsha rahma zake kwa waja, na yule ambaye kwamba ataonekana na nadhra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana rahma ya Mungu ikikupata Ramadhani ya kwanza, basi wewe ndio ushaukata, kwa lugha ya kwetu siku hizi, wewe ndio ushaupita. Lakini vipi Mwenyezi Mungu akutizame na moyo wako ni mchafu? Vipi Mwenyezi Mungu atutizame na tuna madhambi mingi ndani ya nyoyo zetu? Ndio akiulizwa mwenye kuulizwa, je, Ramadhani imeingia, nitafanya mambo gani mimi nipate rahma, nipate maghfira, nipate blessings za Ramadhani? Akaambiwa tu kitu kimoja, musimu mwema ukitaka kufanya, bado sasafisha moyo wako, uwe na nia swadika kuwa mimi kweli nataka kubadilika. Kweli sisi Ramadhani mzima huli marungi, Ramadhani nzima uvuti sigara mtana mzima, sababu mtana na usiku, usiku huwezi kuketi bila sigara. Kisha tuwasema sisi tuko tayari na Ramadhani kutubadilisha. Ramadhani imeweza kubadilika? Hatuko tayari jamani. Balil insanu ala nafsihi basira, tujiangalieni nafsi zetu, twataka kweli kubadilika? Kisha twalalamika. Tusilalamike, tujilalamikeni wenyewe. Jambo lingine baada ya kusafisha moyo na kupata nadhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lingine ambalo kwamba tujiulize ni kuwa nimefunga Ramadhani zote alhamdulillah, mbona simalizi Qur'an? Mbona sina hamu ya kumaliza kusoma Qur'ani? Ama hamu ninayo, lakini ikifika Ramadhani ya 10 nishachoka kusoma Qur'ani, nishachoka kuketi msikitini, nishachoka kuswali tarawehe. Hatujajiuliza jambo kama hilo. Vipi naweza kuswali tarawehe zote? Vipi naweza kusoma Qur'ani kumaliza? Angalieni watu wema walikuwa hali zao ni vipi na Ramadhani. Mwezi huu wa Shaabani ulikuwa kuitwa Shahrul Qurraa, mwezi wa wenye kusoma Qur'ani, mwezi wa wenye kusoma Qur'ani. Watu wafunga maduka, sisi ndo maduka tukifungua ndo mpaka saa 12 kutia bidhaa na nini. Angalia watu wema hufunga maduka. Najua safari hizo nikifunga duka shaka tapata hasara, lakini je, utajipanga kusoma Qur'ani kama unavyojipanga stoki yako huko? Wale walikuwa wakifunga maduka wakiwata mambo yao yote wakishika Qur'ani sana. Wakuulizwa kwa nini mwezi huu munaita shahrul Qur'an na Ramadhani mwezi gani? Unzila fihi alquran, tusoma sana Qur'an Ramadhani. Angalia watu wema kujiandaa kwao na Ramadhani, wajua huwezi kuingia ovyo ovyo. Wakwambia nikishika touch, bimaana nikiwa na spirit ya kusoma Qur'an sahihi, nikisoma Qur'an sasa kwa wingi page 2 3, ikifika Ramadhani sitochoka kusoma Qur'an, ile ile spirit itaendelea. Sisi leo jamani, balil insanu ala nafsi basira, shekhe. Jamani, sisi leo tuko wapi na Qur'an? Tuongoja Ramadhani tusome nini? Tusome ni Qur'an, kisha tuachoka. Kwa hivyo kuimprove katika kusoma Qur'ani ni tuanze saa hizi, hatujachelewa. Tuanzeni kusoma Qur'ani sasa, peji 2 au moja tu, mpaka Ramadhani ikiingia utaona flow yaendelea. Tarawih zetu kwa nini tuna himma na hamu kama soda ya Coca-Cola? Coca-Cola ukifungua itakutolea pumzi nyingi, utafanya nini? Utakunywa pale pale, itakusakama shekhe, itakutia kiungulia. Lakini ukifungua soda ile pressure ikitoka, waifanya nini? Waiweka kando. Ikipungua wafanya nini? Waambia shekhe, maliza hamu yako. Ikimalizika unakunywa kwa raha, ikusumbui. Sasa na sisi hali zetu twapiga mifano ni kama soda. Kwa nini ni kama soda? Ramadhani ikiingia, mashallah, ya kwanza tarawih twaja sote msikitini, Mungu atubariki, alhamdulillah. Kwa nini ikifika Ramadhani ya 5 ya 10 twapungua? Tusiweni kama soda ya Coca-Cola. Spirit ni mara kwanza, ikifika 10 la pili tushadidimia. Yote imeletwa, hatuswali sunna kabla Ramadhani. Sunna raka 2 baadia na kablia twaswali. Kisha ikifika Ramadhani utaswali sana siku za 5 za mwanzo. Ikifika wiki moja na kuhakikishia kama hujazoea kuswali sunna huswali, hauswali ndugu yangu, kwa sababu istidadi yako huko tayari. Kwa hivyo lazima kujiandaa na tarawehe, tuanze sasa. Na lengine ambalo kwamba ikiwa kweli tuko tayari na Ramadhani, la tatu la kusikitisha, wallahi kihakikatan, tukijipiga mfano wa kidunia, sisi na dini tuko mbali sana. Kwa sababu ya nini? Nitatoa mfano maarufu kwetu sote, maarufu kwetu sote. Watoto wameanza skuli miezi mingapi? Miezi 3.
Huyo mtoto wako yuko skuli, atoka skuli saa ngapi? Saa 12, saa 11 unusu. Akitoka yuenda wapi? Tuition. Mpaka saa ngapi? Saa 2 za usiku. Ijumaa mosi wampeleka skuli, wengine mpaka Jumapili, watu wa form 4 na class 8 mpaka Jumapili. Tunao madrasa twayaona. Tukiulizana kwa nini mtoto umpeleke skuli au tena hamu ya skuli, utatuambia nini? Mtihani karibu, na bado miezi mingapi mtihani? Miezi misita. Mwezi wa 9 wa 10 ndo KCPE na KCSE au 11 huko. Kwa nini tangu na sasa mtoto wampeleka tuition, hatumwongojei mpaka mwisho? Kwa nini? Kwa sababu sitaki afeli. Leo Ramadhani, kweli sisi tuko tayari na Ramadhani? Leo Ramadhani bado wiki moja, wangapi tushaketi kuisoma Ramadhani hali inapokuwa Ramadhani inapotakaniwa? Tushaketi kusoma Ramadhani. Swaumu ni hali ngapi zilizokuwa nazo, nguzo za swaumu, mambo ni kubadilisha swaumu. Kisha ikifika Ramadhani twaja kuulizwa masuala ambayo kwamba hata yasikitisha. Shekhe, nikipiga mswaki dawa mswaki kibakia ile harufu na tamu ya vunda swaumu? Hebu ile swali uko niulize kabla ya mtihani. Muulizeni mtoto yoyote ambaye kwamba afanya KCPE na KCSE, ashanyosha mkono kumuuliza mtu mwalimu, hata mitihani yetu sio cat dog, sio hizi midterm hizi, watana na hizi mtihani wenyewe KCPE na KCSE. Muulize mtoto yoyote ashainua mkono kumuita invigilator akimwambia shekhe, yafanywa vipi hii, sijaelewa. Kwa nini haulizi? Ashajiandaa kule, hujajiandaa wewe mwenyewe. Na napiga mfano wa KCPE na KCSE sababu ni mitihani mikubwa kwetu sisi duniani, lakini tusahau mtihani mkubwa kwetu sisi akhera ni Ramadhani. Na invigilator mwenyewe, maka mwenyewe ni Mwenyezi Mungu akikwambia saumu li. Jamani, mwenye kumaki akwambia exams ni yangu mimi na hakuna mwenye kujua results, utakuwa hali gani wewe? Utaingia freestyle jamani, utaingia tu kitwa kitwa kwenye Ramadhani au kwenye exams. Sasa ikiwa hatuwezi kuingia ovyo ovyo katika mitihani ya kidunia, mtoto wako utamwambia natoa pesa nina tuition, wamhimiza. Je, sisi jamani, Ramadhani bado wiki moja, tushasoma Ramadhani? Kila moja too much no, kila moja yuwajua Ramadhani. Ndio pale Ramadhani ikija, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia kuna watu taingilia Ramadhani na wasisamehewe. Kwani Mtume ilikuwa hajui kuwa Ramadhani mwezi wa baraka, kila mtu atapata baraka? Kwa nini Mtume aseme kuna watu watasamehewa? Ndo hali zetu siku hizi, hatutaki kuisoma Ramadhani. Kila mmoja yuaijua Ramadhani, kila mmoja ni mjuzi wa Ramadhani, kila mmoja yuko tayari na mtihani wa Ramadhani, kwa sababu Mungu humuoni. Ah, mimi nitafunga tu, sababu hesabu yake huioni, na vitu ambavyo kwamba huvioni, hesabu zake huzioni, ndio nataka uwe na hofu zaidi kuliko vitu vyenye kuviona. Mbona kufa twaogopa? Kwa sababu ya nini? Mbona ibada zetu usemi leo, leo bana, leo mimi nita relax, siswali tena mpaka Ramadhani. Ramadhani nitapiga kisawasawa, sasa siswali, si ninaswali sana mimi, kwa sababu thawabu na madhambi yamefichwa ili upate kuendelea, na swaumu imefichwa siri yake, thawabu zake, upate ujiandae vizuri, iwe the best Ramadhani. Ndio maana maswahaba walikuwa wakijiandaa Ramadhani miezi 6. Jamaa wale maswahaba kama sisi, si ndio? Kila sahaba kama wewe, kama wewe sahaba sawa, kama wewe. Maana Mtume angekwambia kuwa lau anfaqa la tasubu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Lau anfaqa ahadukum, lau mmoja wenu atatoa mali yake yote kama Jabal Uhud, mlima wa Uhud, hamwafikia hata vumbi lao. Sasa hebu sahaba yule miezi 6 jiandaa na Ramadhani. Sisi Ramadhani bado wiki moja, tumejiandaa na nini? Hetujiuliza nini? Mtihani waja, tumesoma Ramadhani, kila mmoja nini? Too much no. Ramadhani rahisi, si kufunga. Ndio yale yanayotokea usiku, watoto kupiga tu vipanga.
Ndio yale yanatokea usiku, tukimaliza tarawehe raka 8 watoka msikitini kuja kuswali msikiti wa raka 20. Kaulize shekhe yoyote pahala popote, na challenge hiyo naitoa, kamuulize mimi napenda kuswali raka 8, niingie msikiti Nuru swali raka 20, nikate katikati niende zangu maskani au kwenye duka langu, fadhila zake nitapata. Utapata kadri ya raka 8, si kadri ya tarawehe yote, kwa sababu maulama wasema kama wewe raka yako ni 8, tarawehe ni mpaka pale imamu apige salamu umalize na yule imamu. Kwa nini kuja Masjid Nuru wewe raka 20, sitofute msikiti wa raka 8? Hapa kote hakuna msikiti wa raka 8, uje Masjid Nuru. Duka langu liko karibu, hata kama liko karibu, nenda msikiti wa raka 8 uswali. Ndio pale tutaona tumefail kujipanga. Kisha tukiambia tukasirika, tusikasirike, ni ukweli. Sisi hatuko tayari na Ramadhani. Kwa hivyo miezi 6 watu wajiandaa, sisi bado mwezi. Kuna mtu ashashika kitabu cha Ramadhani kusema leo na keti ustadhi, hebu leo magharibi au leo kesho Jumapili, kesho kutwa tuweke muhadhara kuhusu Ramadhani tu kufunga. Shekhe, tutapata mwadhini watu wawili watatu. Kwa sababu ya nini? Hatuko tayari kusoma. Kila mtu yaijua Ramadhani. Ndio ikifika siku ya Ramadhani tuanza kushindana mambo ambayo kwamba yana ikhtilafu. Zakatul fitri nitoe mtele au nitoe pesa? Kama usoma Ramadhani ukajua madhehebu hii na madhehebu haya, itakuwa tushindani mambo haya, bi maana hatujasoma. Kwa hivyo tuangalieni hali zinapokwenda. Mimi Ramadhani yangu itakuwa vipi nzuri? Itakuwa nzuri ikiwa nitajiandaa. Nitarejelea mwanzo, kwanza ni nyoyo zetu. Nafanya summary tu kumalizia. Ya pili, moyo ukiwa ni mswafi, tuangalie jambo gani latakikana ndani ya Ramadhani. Nini wataka ndani ya Ramadhani? Nipate jamaa adhuhuri na alasiri. Anza sahi kuswali adhuhuri na alasiri. Mashallah, kuna misikiti mpaka wanafunzi wetu huyaita first half, second half na extra time. Angalieni mpaka wanafunzi wamebandika majina first half. First half ni msikiti gani? Uende kuswali mapema. Tena cha majina, ule msikiti kuswali mapema ni first half. Second half misikiti ni kuswali 10:30, 10:15. Yaani second half yani. Bimani wakati wa kwanza ushamalizika saa 10 kamili second half. Extra time waitale misikiti ya Mamemo na Mahanafi kwa ufupi, msikiti ambao kwamba ni Baluchi, msikiti gani Mbaruku, kwa sababu kama dakika za mwisho zile. Kwa hivyo ikiwa sasa utapata hayo misikiti, wallahi ikifika Ramadhani basi utakuwa wewe ushazoea kuswali, hupati tabu kukimbizana msikitini, ushakosa rakaa hapa, tafuta msikiti ambao kwamba wachelewa utapata jamaa. Lakini sisi twaswali ni Ramadhani tuwezeni msikiti, huswali nisikose jamaa. Tujaribuni tuhifadhi swala zetu. Vipi wewe wataka kuamka alfajiri sahihi uamke alfajiri? Vipi wataka kuamka tahajjud? Ndio tunaona tupata tabu sana. Tahajjud hatuwezi kulala. Wangapi hapa tukionyeshana vidole, wangapi waweza kulala usiku akamka kusoma Qur'ani au kuswali tahajjud hata kama raka mbili? Wangapi? Na ukiniambia sasa si vijana, ukiniambia ustadhi ni mimi, shekhe wewe amshwa na sufuria. Ukiona tatu Ramadhani imewashwa ndo alamu yako. Sufuria ikilia hata kama ni panya ameanguka, basi wewe wa kwanza amka. Kwa sababu nini? Una hamu yako si kuswali, hamu yako ni ile daku mimi. Saumu isiwe kali, ndo hali zetu. Kwa hivyo vipi nitaanza kuamka qiyamul layl? Kwanza ujipange kulala mapema. Baada ya kulala mapema nitamka time fulani lazima. Vipi ukiwa na safari yako ya kwenda London kokote, utajiandaa vizuri, hupati usingizi. Wengine trip ya skuli, wewe mzazi lakini wewe ndio mwenye kwenda trip, hupati usingizi mzazi. Kwa sababu ya nini? Mtoto asicheleweshwe na gari, asikimbiwe na gari. La mwisho katika kujipanga na Ramadhani, tusitoe sababu hatujui kusoma Qur'an. Hiyo si sababu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ikiingia Ramadhani alikuwa akituambia kuwa Jibrili yuaja yuwaketi naye, Jibrili asoma yamsikiliza, Jibril yeye asoma, Jibril amsikiliza. Atufundisha nini Mtume? Atufundisha Ramadhani, kama huwezi kusoma peke yako, halakati za Qur'ani ni muhimu. Hata kama hujui, nenda kaketi tu ufatilize, usikilize. Sisi twaketi twalala, yasikitisha. Kisha tutasema Mimi naudhu usije kusoma Qur'an, harakati ziko, keti tu, keti usikilize, pia washindwa. Ni sababu Mtume na Jibril alikuwa hawaelewi mpaka kutufundisha. Sangemteremsha tu wahi, iqra bisi, akateremsha tu akasomewa, ashahifadhi. Kwa nini tufanye tahqiq katika Qur'ani? So that we cannot give any reason, kwa sababu tusitoe sababu kuwa sijui. Na la mwisho katika kujiandaa Ramadhani, wakati umewadia, tujaribuni tujiandae Ramadhani kimiili yetu. Miili yetu ni vipi? Miili yetu, mwili wako, kama sahihi wewe una ugonjwa wa sukari, una presha, una kila aina ugonjwa ambao kwamba wajua watumia dawa, tofuta matabibu tangu na sasa, uulize, msitupatie shida siku ya Ramadhani shekhe ankete atoa mada nyingine, shekhe na swala nje ya mada. Ulikuwa wapi kabla Ramadhani? Sindano ya vunda haivundi, nikifanya hivi yavunja haivunji. Kwa nini tusiulize mapema? Kwa nini hali yako waijua? Mimi natumia dawa, nitafute daktari nimwambie naweza kula dawa time fulani itanidhuru. Kwa sababu ya nini? Ukisafiri kwenda Saudia, ukienda haji au umra, lazima upigwe nini? Jamaa, lazima upigwe nini? Vaccine. Kwa sababu ya nini? Ujiprepare na hali ya kule. Ukienda London lazima uwe na kitabu ushachanjiwa wewe. Ukienda nchi yoyote, hata Tanzania tu jirani yetu, mpaka na yellow fever book. Vipi leo Ramadhani yaingia, twasubiri yellow fever yetu, masala yetu, mimi dawa ustadhi, mimi siwezi kuketi bila dawa shekhe, kwani mimi daktari? Ulikuwa hali yako umuulize daktari kabla Ramadhani, nifanye vipi naweza kula dawa zangu kwa wakati, ili upate kuingia Ramadhani usipate tabu wewe mwenyewe, na wala usiitie Ramadhani yako katika tabu. Uwe na wasiwasi, je, mimi ninakula yafaa haifai? Mai kuna mgonjwa mwingine tuweza kuwa control kutumia dawa mapema alfajiri. Kwa nini tusubiri dakika za mwisho? Kwa hivyo ikhwatul majid, na waachia mwisho na kipengele changu nilichokianzia, yakunu istidadak biqadri ihtimamak, maandalizi yako yategemea hamu yako ya ile jambo. Je, maandalizi yetu, hamu yetu ya Ramadhani ni kubwa kweli? Kama ni kubwa, basi maandalizi yetu itakuwa ni mapema na itakuwa ni makubwa zaidi kuliko Idi, kuliko school fees, kuliko vitabu vya skuli. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla ahsana.